Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر إلى آخر الآية. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: من قام رمضان أو من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما جاء في الحديث عنه عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa tuko ndani ya kumi la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kupitiwa na masiku 10 ambayo ni masiku 10 ya rahma, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo tumeyatanguliza kidogo katika masiku 10 kama hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala inshallah ayatie baraka yawe mengi katika mizani zetu inshallah. Vile vile tunamuomba katika haya masiku ambayo kwamba yamebakia na katika masiku ambayo kwamba tuko ndani yake, tunamuomba muumba wetu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tutapata tawfik ya kuweza kufanya yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatutakia tuyafanye. Tunaposema namna hii ni kumaanisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika ulimwengu kama huu, na baada ya kutuumba akatuwekea ibada, ibada ambayo imekusanya ndani yake at-tauhid, ibada ambayo imekusanya ndani yake maarifatuhu subhanahu wa ta'ala, kumjua Mola tabaraka wa ta'ala, ibada ambayo imekusanya ndani yake alqurbu minhu tabaraka wa ta'ala, kukurbiana na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani kila ibada unaoifanya ambapo unakuwa umemtii Mola tabaraka wa ta'ala kwa ibada ile ambayo amekuumba kwa ajili yake, basi huwa wewe katika kila lahadha na katika kila wakati ukikurubiana na yeye Mola tabaraka wa ta'ala, kwa sababu njia ya pekee ya Muislamu kukurubiana na Mola wake subhanahu wa ta'ala ni ibada ambayo tumeumbwa kwa ajili yake. Ndio katika alhadithu alqudsi Mola subhanahu wa ta'ala akasema kwamba ma taqarraba ilayya abdun bishay'in mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu ambacho kwamba mja wangu atanikurubia zaidi kwa kitu kama hicho kuliko yale ambayo kwamba nimemfaradhishia. Kisha akaendelea kutuambia wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba, hatoacha kuwa mja wangu yuanikurubia mimi kwa sunna, yuanikurubia mimi kwa yale ambayo kwamba si ya lazima, yuanikurubia mimi kwa yale ambayo kwamba ni katika ibada zilizokuwa ni khiari ya mja kufanya. Hii ni kuonesha kwamba njia ya pekee kukurubiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudu. Njia ya pekee kukurubiana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni kumtii Mwenyezi Mungu. Inshallah tujalie tuwe ni waja ambao tumejipamba kila wakati kuweza kumtii Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kutuwekea ibada, kisha katika mahasin at-tashri', katika mapambo na uzuri wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea sheria yake ni tashri'u sawm, kutuwekea ibada ya saumu ambayo kwamba tuko ndani yake katika wakati kama huu. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja wa saumu, atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tumefanya ibada ya saumu, tena baadaye Mola Tabaraka wa Taala akaikubali na akaiandika katika mizani za hasanati zetu insha Allah. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupambia sheria kwa ibada ya saumu, Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwamba ndiye mpambaji baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaiweka saumu kuwa ni moja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hii ni kumaanisha kwamba saumu ni kitu kilichokuwa muhimu katika maisha yetu ya Uislamu. Buniya alislamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa saumi Ramadan, kisha ndio wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila. Yote haya yanatumaanishia sisi kwamba ibada ya saumu ni ibada iliyokuwa ina kipawa mbele katika sheria yetu, ni ibada iliyokuwa ina kipawa mbele katika maisha yetu ya dini yetu ya Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabalia insha Allah. Ndugu wapenzi wa Islam, ibada ya saumu ni ibada ambayo kwamba Mola Tabaraka wa Taala katika kuiweka kwake ameiweka kwa hikam ambazo kwamba ni nyingi sana, kwa namna ambayo lau Muislamu atakaa siku yake nzima aanze kuhesabu hikma na mazuri au athari ziliomo ndani ya ibada ya saumu, basi Muislamu hatokuwa ni mwenye kuweza kuzimaliza hikma kama hizo. Lakini inshallah kupitia kwa wakati na kupitia ya kwamba tuhifadhi siku yetu isiwe imetupita bila ya kuingia katika bustani ambayo ni katika mabustani ya pepo, bustani ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametuhusia kuihudhuria katika masiku yote, na hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tutaweza kutaja mawili matatu ambayo yamo ndani ya as-saum, baadhi ya hikam ambazo kwamba zimo ndani ya ibada ya saum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika kutuhimiza kwamba tuhudhurie vikao kama hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani, atuambia alayhi salatu wassalam, man hadara majlisa ilmin fi Ramadan kutiba lahu bikulli khatwatin ibadata sana, mtu ambaye atahudhuria kikao cha ilmu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ndani ya saumu, basi ajiri yake anayoipata, malipo yake anayoyapata, faida yake anayoipata ni kwamba Mola Tabaraka wa Taala humwandikia kwa kila hatua anayoinua kutoka alipotoka. Kama umetoka nyumbani, kama umetoka kazini, kama umetoka mahali nyingine popote, kila hatua unayoinua kutiba lahu ibadata sana, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia ibada ya mtu aliyomwabudu Mola wake muda wa mwaka mzima kwa kila hatua moja. Hebu angalia kama utakuwa umetoka Isli mathalan, ni hatua ngapi ambazo kwamba umezifanya mpaka kufika msikitini? Leo utaambiwa mwenyewe uzihesabu, unapotoka kule anza kuzihesabu, utaziacha njiani kwa sababu zitakuwa ni nyingi na umechoka. Lakini fahamu kwamba kila hatua wewe ndio utachoka kuhesabu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye hata hahesabu, ashajua kwamba wewe leo utatoka nyumbani kwako, kutoka Isli, kutoka Kawangware, kutoka popote ambapo kwamba utatoka, na hatua zako zitakuwa ni hatua kadha wa kadha. Kwa hiyo thawabu zako zitakuwa ni miaka 200, ni miaka 1000, ni miaka 3000. Mwenyezi Mungu inshallah atupatie yote haya. Tukiangalia katika hikma ambazo kwamba ziko ndani ya saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotajia aya ya saum ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia, amewalazimisha nyinyi kufanya ibada ya saum kama namna ambayo walikuwa wamefaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Thawabu na ajri na hikma ambayo inapatikaniwa ndani ya ibada ya saumu ni taqwa Allah, ucha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lau itakuwa hakuna hikma nyingine inayopatikaniwa katika ibada ya saumu iwe ni hikma ya taqwa Allah peke yake, basi kazi huwa imeisha kwa Muislamu, huwa umetosheka na ziada ya kutosheka, kwa sababu taqwa Allah ni kitu ambacho kwamba Muislamu anapokipata huwa amepata dunia, amepata na akhira. Anasema rasul hikmati makhafatullah, kichwa cha hikma ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema ndani ya ibada ya saumu kuna hikam nyingi ambazo kwamba tunaweza kuzitaja.
Lakini sasa wanazuoni wanatuambia kwamba rasul hikmati makhafatullah, kichwa cha hikma yoyote ambayo kwamba unaweza kuijua katika ulimwengu wako basi ni taqwa Allah, ni ucha Mungu. Na ukiangalia ibada ya saumu utakuta ndani yake kuna taqwa kwa taarifu yoyote ambayo kwamba utaizungumzia kuhusu at-taqwa. Manake tunaposema namna hii ni kumaanisha kwamba kilma cha taqwa Allah, wanazuoni wengi wametafsiri maana ya taqwa Allah. Wengine wanatuambia kwamba at-taqwa ibaratun an imtithali awamirillah wa ijtinabi nawahihi. Wanatuambia kwamba maana ya taqwa ni neno ambalo kwamba linamaanisha kutekeleza maamrisho aliyokuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na neno ambalo kwamba linamaanisha kuepukana na kila ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukataza kulifanya. An yaraka haithu amarak wa an yafqidaka haithu nahak. Mola Subhanahu wa Ta'ala akuone alipokuamrisha kukuona na asikupate mahali alipokukataza kupatikaniwa. Hiyo ni baadhi katika zile ambazo kwamba zimekuja miongoni mwa taarifu za taqwa. Taarifu ya Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambao kwamba ndio taarifu shamil, ambao kwamba ndio imechukua maana nyingi, inasema kwamba alipoulizwa Saidina Ali karamallahu wajha kuhusu at-taqwa, alisema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bitanzil والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Al-khawfu min al-jalil, anasema maana ya kalima cha taqwa. Ukitaka kujua taqwa, Saidina Ali anasema huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mtukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye utisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba kila kiliomo ndani ya ulimwengu. Wal amalu bitanzil, kisha vile vile katika taqwa ni kufanyia kazi yale ambayo kwamba yaliteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambacho ni kitabu cha Al-Qur'anul Azim. Yani ufanyie kazi kitabu cha Qur'ani, yale ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'ani, fanya fanya, acha uache. Hiyo ni katika taqwa kama anavyosema Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Waridha bil qalil, vile vile katika taqwa maana yake ni kuridhika na kichache, kuridhika na kidogo. Wal amalu bitanzil waridha bil qalil wal isti'dadu liyawm ar-rahil, vile vile kujitayarisha na siku ya kusafiri, kujitayarisha na siku ya kuondoka katika ulimwengu, kujitayarisha na siku ya kwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi kidogo tuchukue taarifu ya Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alipotueleza kuhusu taqwa. Tuchukue taarifu hii tuiingize ndani ya as-sawm. Tumeambiwa kwamba saum miongoni mwa hikma zake ziliomo ndani yake ni kupata maana ya at-taqwa. Sasa tuchukue saumu hii itaunganishwa vipi pamoja na taqwa? Tuangalie yale ambayo ametueleza Saidina Ali tupate kujua, je, yamo ndani ya as-sawm? Saidina Ali anasema maana ya at-taqwa ni al-khawfu min al-jalil, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, katika saumu unapokuwa umefunga kuna kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, iko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama si mcha Mungu, wewe kama si mja ambaye kwamba umeweka kitu ndani ya moyo wako kwamba mimi kuna Mungu ambaye ameniumba, kwamba kuna Mungu ambaye ananiangalia katika kila haraka yangu, huwezi kufunga. Limadha? Kwa sababu kufunga haifanyiki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika amali ambazo kwamba haziingiliwi na riya, katika amali ambazo kwamba haziingiliwi na kuonesha watu, ni ibada ya saum peke yake. Tumewahi kutaja katika siku za nyuma, ukitaka kumuonesha mtu kuwa mimi natoa sadaka, utasubiri ukiona watu hawa ndio wengi ambao kwamba siwezi kupata tena zaidi ya hawa. Ukisha kuwaona wamekusanyika, utatia mkono mfukoni huku ukijifanya una khushu', huku ukijifanya manake wanyenyekea, utoe kitu mnyoshe mtu mkono, kumbe huku kwa moyo wako waangalia ni wangapi wameniona. Ni kumaanisha kwamba sadaka yaingiliwa na ria. Tayib, ikiwa wataka kumuonesha mtu kuwa mimi naswali sana, utaingia hapa msikitini kuanzia saa 6 uangalie washaingia watu 4 5, na sasa ni wakati wa kwamba sasa watu waingizana, na kwa kuwa ni Ramadhani watu wataingia wengi, uje usimame hapa mbele uanze kuinama kuinuka, wainama ukiinuka, kila ukipisha salamu uangalia nyuma, je, wangapi wameingia mpaka sasa? Malengo ni nini? Ni kwamba je, wangapi wameniona kwamba mimi nikiswali? Hii ni kumaanisha kwamba ibada ya swala inaingia ria ndani yake.
Ibada ya sala unaweza kuonesha watu. Vile vile ukitaka kutoa zaka unaweza ukajitangazia, unaweza ukaonesha watu kwamba mimi natoa zaka, ukapigisha watu foleni kutoka hapa mpaka mwisho wa town. Ni nini wapatia watu 500 500 na 1000 1000? Makusudio ni kwamba uonekaniwe kwamba wewe watoa zaka. Hii ni kumaanisha kwamba ibada ya zaka yaingiliwa na ria. Vile vile ukitaka kuonesha watu kwamba wewe wafanya ibada ya haji, nionekane wewe kwamba kila mwaka wewe wasafiri, bwana waenda wapi? Na pengine bila ya kuulizwa wewe, bwana mimi nakwenda haji. Mwisho lazima uonekaniwe kwamba umepanda ndege, mwisho uende ukaonekaniwe kule wafanya tawafu, huku wangarisha ngarisha macho, fulani amekuja haji mara hii, lakini mimi sijamuona kwamba ameniona, mpaka uhakikishe kwamba fulani amekuona katika haji. Hii ni kuonesha kwamba ibada ya haji vile vile yaingiliwa na ria. Ndio yule mmoja alialika watu nyumbani. Alipoalika watu, ule mtoto wakati wa chakula akaleta sufra, maida ile ambayo kwamba yatandikwa baadaye kupambwa chakula juu yake. Ule mtoto alipoleta ile sufra, akainuka mzee akawa mkali, amwambia wewe waleta hii sufra ambayo mmeleta mwaka wa 6 kwenda haji, kaleta ile ambayo kwamba nilileta mwaka wa 8 kwenda haji, kaleta ile sufra ambayo nilileta katika safari yangu ya 8 kwenda haji. Ni kumaanisha nini? Kwamba ataka watu wamjue kwamba amehiji sana. Lakini okay, challenge tuitoa, hebu mtu atuoneshe sura yake kwamba amefunga. Ni nani aweza kwenda akaonesha watu kwamba yeye amefunga bila ya kuzungumza? Bwana mimi leo nimefunga, bwana mimi leo nimefunga. Na katika kusema kwako pia kwamba mimi nimefunga, hukufunga watu hawatakuona kwamba amefunga. Kwa hiyo ilipokuwa ibada ya saum haingiliwi na ria, ilipokuwa ibada ya saum haina sura, huwezi kumuonesha mtu, ndiyo ikawa saumu miongoni mwa athari zake au miongoni mwa faida zake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaitegemeza kwake kwamba illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi. Juzi tulipokuwa tukizungumzia kuhusu nguzo, arkanu saum, nguzo za saumu, baada ya kutaja kutia nia na kujizuia kutokamana na mambo ambayo yanaharibu saumu, kisha tukasema nguzo ya tatu ni saimun, yule mwenye kufunga vile vile ni nguzo katika saumu. Tayib, kwa nini katika swala mwenye kuswali si nguzo katika swala? Kwa nini katika zaka mwenye kutoa zaka si nguzo katika zaka? Kwa nini mwenye kufanya haji au ibada ya haji, mwenye kuhiji si nguzo katika nguzo za haji? Tukasema kwamba tofauti ni kwamba as-saumu la shakla lahu, saumu haina namna, saumu haina sura, saumu haina shakli ambayo kwamba tuweza kuiona. Ndio ikawekwa kwamba mwenye kufunga mwenyewe asimame pahali pa saumu. Lakini swala ina shakli, swala ina action ambayo kwamba unaweza kumuonesha mtu. Kwa hiyo haina haja kuwekwa kwamba swala nayo au mwenye kuswali ni nguzo katika nguzo za swala. Nguzo za swala ni 18, ni 17, ni 14, kwa ikhtilafu yote ambayo kwamba iko, lakini zote ni moja. Ndani yake hakuna mwenye kuswali awe naye ni nguzo katika nguzo za swala. Lakini saumu nguzo zake ni tatu pekee. Miongoni mwa nguzo tatu ni saim mwenyewe mwenye kufunga. Limadha? Kwa sababu saumu haina shakli, saumu haina sura. Ilipokuwa saumu haina sura, ndio ikawa saumu haiwezi kuingiliwa na ria. Ilipokuwa saumu haiwezi kuingiliwa na ria, ndio ikawa saumu ni ibada ya pekee ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hakututajia thawabu zake, ameitegemeza kwake yeye, wa ana ajzi bih, mimi mwenyewe ndiye nitakayefanya nini, nitakayelipa ibada ya saumu. Kwa sababu Muislamu aliyefunga na akawa amefunga kweli, huyo anakuwa hana mwingine ambaye amefunga kwa ajili yake isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetuumba, Mwenyezi Mungu aliyetufaradhishia saumu kama ile. Kwa hiyo ikiwa wewe utainuka kutoka Alfajr as-Sadiq upite sehemu kadha wa kadha ambazo kwamba uko peke yako, uingie nyumbani mafriji yamejazana vyakula, uingie jikoni masambusa ya jana yamebakia, uingie katika friji majuisi kadha wa kadha, sampuli zote zipo, lakini umejizuia hukuchukua hata tama moja la juisi kupiga mpaka mchana ukapita, mpaka magharibi ikaingia, ukafuturu, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Kwa nini ulikuwa ujizuia namna ile? Je, kuna watu ambao kwamba walikuwa watakuchapa ukifanya kuchukua sambusa kula? Kuna watu ambao kwamba walikuwa watakukaripia ukinywa juice ndani ya chumba chako peke yako? La, hakuna lingine. Ni nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Je, unapokuwa katika hali kama hiyo, wewe huna takwa katika moyo wako? Unapokuwa katika hali kama hiyo, hakuna kitu ambacho kwamba kinaitwa takwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya alkhawfu min aljalil. Ndani ya saumu kuna takwa. Hikma inayopatikaniwa kubwa katika hikam za saumu, ya kwanza namba moja ni attaqwa, taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja ambaye kwamba amefunga saumu iliyotakikaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ndani yake kuwe na attaqwa. Usipokuwa na taqwa huwezi kufunga. Usipokuwa na takwa utaambia tu watu, utatangaza kwamba bwana yeye na mimi nimefunga, au utakuja mbele za watu ujioneshe wewe dhalili, ujioneshe kwamba umenyongeka, ujioneshe mbele za watu kwamba eti saumu imekushika, na huku ukiimba saumu ya leo kali, sijui nini ya leo kali, kumbe huna lolote, kwa sababu umekosa takwa. Ulipokosa takwa, waenda chumbani ukijifungia, ukifundira, halafu watoka waambia watu saumu ya leo kali. Umekosa takwa. Lakini mja ambaye atafunga saumu iliyokamilika, mja ambaye atafunga saumu kutoka alfajru sadiq mpaka ghurubu shams, ameacha kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, anaacha saumu yake, anaacha kunywa kwake, anaacha shahawa zake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekusifu kwamba umeacha kwa ajili yake, je, wewe huna takwa? Kwa hiyo hii ndiyo kitu ya kwanza ambayo kwamba inapatikaniwa ndani ya saumu ni takwa. Ndio tukasema tuchukue ibara za Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alizotueleza vifungu vinne, tuangalie je, viko ndani ya saumu. Kifungu cha kwanza tumekipata kwamba ni alkhawfu min aljalil, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekipata kwamba yoyote aliyefunga saumu iliyokamilika ndani yake kuna takwa. Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil. Ibara ya pili ambayo vile vile ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ni taqwa, ni al-amalu bitanzil, ni kuifanyia kazi al-Qur'anul Azim, ni kuifanyia kazi al-Qur'anul Karim, ni kuyafanyia kazi maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma baina dafatay al-Qur'an au ma baina dafatay al-mashaf, maneno ya Mola Tabaraka wa Ta'ala yaliyoko katikati ya magombo mawili ya msahafu, uyafanyie kazi kutoka alifu mpaka ye. Je, katika saumu kuna kuifanyia kazi Qur'ani? Naam. Huwezi kufunga usipokuwa unaifanyia kazi Qur'ani. Wewe umefunga kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishiwa saumu. Ulipokuwa umesikiliza neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulipokuwa umeona kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ameandika kwamba mmefaradhishiwa saumu, wewe umekula kuanzia Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja mpaka Shabani mpaka Rajabu umekula. Ramadhani imebadilika nini? Kwa nini usile? Ramadhani imekuwa sampuli gani au imetuletea rangi gani ambayo ni tofauti na miezi mingine? Rangi iliyoko ni faradhi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Wewe kufunga kwako ni kuonesha kwamba unatumia maneno ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Kwa hiyo ndani ya ibada ya saum kuna al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Leo sikuifanyia kazi Qur'ani, usingekuwa wewe umefunga, ama saumu yako itakuwa ni ile ile ambayo kwamba wewe waenda ndani ya chumba chako ukijifungia, ukifanya unalolitaka, kisha watoka. Kwa kuwa saumu haina sura, kwa kuwa saumu haina shakli, ibidi wewe uambie watu. Angalia waliofunga hawazungumzi. Mtu aliyefunga anayejua kwamba mimi nimefunga kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hupati hata siku moja kikushika, bwana leo saumu kali. Lakini wewe ambaye kwamba wajijua kwamba huna saumu, wewe ambaye kwamba wajijua kwamba hukufunga, ni lazima utoke, manake moyo wako wakusumbua, akili yako ya kutia shaka, wewe una dukuduku ndani ya moyo kwa sababu ushafanya matatizo kule ndani ya chumba. Sasa watoka kwa ajili ya kuuridhisha moyo wako, kwa ajili ya kujiweka sawa, bwana leo saumu ya leo kali sana, kumbe tayari ushafanya matatizo. Lakini ikiwa wewe umefunga sawa sawa, ama ikiwa wewe waifanyia kazi Qur'ani kama alivyosema Saidina Ali, taqwa ni kuifanyia kazi Qur'ani, wewe unakuwa huna wasiwasi ya kwamba eti mimi niwaambie watu leo nimefunga, au niambie watu kwamba leo saumu kali, ama niwaambie watu kwamba leo sijui saumu imekuwa namna gani. Ni kwenda kujiuza mwenyewe mbele za watu. Kwa hiyo ndani ya saumu kuna takwa, na miongoni mwa takwa ni kuifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu ambaye kwamba hakukamilika Uislamu wake, na Muislamu ambaye kwamba haifanyii kazi Qur'ani huwa hafungi. Muislamu anaifunga ni yule ambaye anaifanyia kazi Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waridha bil qalil. Ibara ya tatu ambayo Saidina Ali anatueleza kwamba ndiyo takwa vile vile ni kuridhia na kichache, kuridhia kwa kidogo, kukinai kwa kidogo.
Je, ndani ya saumu kuna kukinai na kidogo? Naam, ndani ya saumu iko kukinai na kidogo. Wewe angalia utakapokuwa umefunga, tuache mifano ya mbali na mifano ya ndani zaidi. Angalia tu unapokuwa umefunga mchana, ni mangapi ambao kwamba ya kupitia katika moyo wako kuwa mimi leo nikifungua kitu fulani kitanikoma, kitu fulani leo nikifungua mimi sitokula kitu kingine, nitakula hicho tu. Ukiondoka hapa ukienda mahali ingine ukiona kitu kingine tayari nacho wakitilia nia ile ile. Ukitoka hapo ukiona sambusa zimetoa harufu nzuri, wasema leo mimi sitofuturu na kitu kingine, nitakula tu sambusa peke yake. Wahakadha. Pengine tuache mifano ya watu wazima, angalia mfano wa mtoto mdogo unapomwambia kwamba leo funga, mtoto akafunga. Kisha baadaye inapofika saa 10, saa 11, enda ukaangalia katika mifuko yake, utapata ndani biskuti, ndani peremende, ndani chocolate, kila ambacho kwamba amekiona nyumbani amekitia mfukoni, yuatamani. Lakini anajua kwamba leo mimi nimefunga, mama na baba wameniambia nifunge, isipokuwa kile kitu yeye yuakitamani. Utakuta amejaza katika mifuko yake kila ambacho kwamba mtoto au mwanadamu anaweza kutamani. Lakini hebu twende sasa katika wakati wa kufungua. Akisha kupiga glasi moja la maji, amesahau kila kitu. Ukisha kupata tende haba tatu na kupiga tama la maji, pilau zilizokuwa zimekughuri kwa harufu yake umezisahau. Biriani iliyokuwa imekutia shida katika saumu yako mchana tayari ushaisahau. Aridha bil qalil, kufanya nini? Kuridhika na kidogo. Kwa hiyo unapokuwa hali ni namna hii, haya ni majengo ambayo kwamba yako ndani ya ibada ya saumu. Ndio tukasema saumu miongoni mwa hikma ambazo kwamba zipo inatosha taqwa Allah peke yake. Kwa hiyo Saidina Ali anatuambia miongoni mwa maana za taqwa ni aridha bil qalil, kuridhika na kichache. Unaweza ukafungua wakati wa kufuturu ukala kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kula. Ikawa wewe umetiania nitaamka nile daku, lakini ukaenda ulipofika wakati wa daku ukasema bwana, mimi naona hata sina haja ya kula, naona haina haja ya kujisumbua kujaza tena mzigo ndani ya tumbo, asubuhi nianze kuteuka na vile na hivi, wacha tu nipige maji kidogo kiasi ya kusaidia ukatakiwe mchana, ukanywa maji na ukalala. Ama hakuna namna hiyo? Wengi tuko namna hiyo na wengi wanafanya namna hiyo. Ni nini maana yake? Ndani ya saumu kuna aridha bil qalil, kuridhia kwa kichache. Hiyo ni mifano ambayo kwamba iko hai, mbali na mambo ambayo kwamba ni ya maanawia. Hatujazungumzia maani batinia, tunazungumzia maani dhahiria, maani za dhahir ambazo kwamba ni amthal hayya, mithali ambazo kwamba twaziona kwa ukaribu, lakini na mengi ambayo kwamba yako ndani ya maisha ya Muislamu, ya mwanadamu. Kuridhia kwa kichache, Mwenyezi Mungu inshallah atupe kuridhia kwa kichache. Aridha au alqanaatu kanzun la yanfad, kukinai ni account ama ni khazina ambayo kwamba hiyo haiishi, haifilisiki. Account yoyote ambayo kwamba umeifungua katika dunia inaweza kufilisika, lakini lau Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa qanaa ndani ya moyo wako, basi fahamu wewe ni tajiri wa matajiri wote. Mwenyezi Mungu inshallah atupe. Walisti'dadu liyawmi rahil, ibara ya nne ambayo Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anatuambia kwamba taqwa miongoni mwake ni alistidadu liyawmi rahil, ni kujitayarisha na siku ya kusafiri, ni kujitayarisha na siku ya mwisho, kujitayarisha na siku ambayo utaonana na utakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa bainaka wa bainahu turjuman, hakuna katikati yako na Mola wako mtu ambaye atakufanyia tafsir, mtu ambaye atakufanyia turjuma, mtu ambaye ataingilia kati kukufahamisha Mola wako akwambia kitu fulani. La, ayana, maanake wajhan liwajhi, utakaloambiwa utasikiliza mwenyewe na utakalojibu utasema mwenyewe. Kwa hiyo Saidina Ali anasema ni kujitayarisha na siku kama hiyo. Je, katika saumu iko kujitayarisha na siku ya mwisho? Naam, hakuna kitu kizito, hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba Muislamu anaweza kutumia kwa kujitayarisha na siku ya mwisho zaidi ya saumu. Hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba Muislamu anaweza kujitayarishia nacho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya siku kama hiyo ya hisabu zaidi ya saumu. Kinamna gani? Tumetaja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa ibada ya saumu anayefunga ni mcha Mungu, ameitegemeza saumu kwake yeye. Illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li, kwa sababu saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na ilipokuwa saumu ni yangu mimi sitowaeleza ajri ya saumu, sitowaeleza thawabu za saumu. Kwa nini ya Rabbi hutuelezi thawabu za saumu? Kwa Kuwa saumu ni yake yeye, na yeye Mwenyezi Mungu hakuna anayemfahamu. Anayemfahamu Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe peke yake. Wewe mwanadamu ni kiasi ya khayali, lakini mwanadamu hana uwezo wa kumfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala namna inavyotakikaniwa. Hii ni kiasi ya udhaifu wetu, hii ni kiasi ya kwamba sisi tuweze kujua kwamba tumeumbwa, lakini Mola Tabaraka wa Taala haqa al-maarifa, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumfahamu Mola Tabaraka wa Taala alivyo. Kwa hiyo alivyokuwa Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kumjua. Kwa hiyo thawabu ya saumu inalingana na yeye, kwa sababu mwenye kutoa kile anachokitoa hukitoa kwa kiasi ya kadri yake. Wewe unapokuwa ni tajiri, kile kipato ambacho kwamba wampatia yule fakiri wampatia kwa kiasi ya wewe. Ikiwa mimi ni mtu wa 1000 na 10,000 nikipatia mtu, naam, tuweza kutofautiana kwa karam, kwa ile kwamba wewe ni sakhi, ni mtoaji sana. Inaweza ukawa tajiri mkubwa, lakini huwezi kutoa. Watoa tu kwamba wajulikaniwa kwa wewe ni tajiri, lakini ukitoa wampatia mtu shilingi 20, wampatia mtu shilingi 100, ukitoa sana ni 200. Lakini inavyotakikaniwa ni kwamba kwa kiasi ya uwezo wako, kwa kiasi ya mali yako ulionayo, wewe ndio yatakikana mkono wako uwe mrefu kwa kiasi ya mali yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu, ibada ya saumu na ameitegemeza kwake yeye, malipo yake hakutuambia kwa sababu hatutoweza kuyafahamu. Limadha? Kwa sababu hatukuweza kumfahamu yeye mwenyewe, hatutoweza kufahamu malipo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia katika ibada zingine, Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yoyote ambaye kwamba atafanya jema moja basi atapata malipo 10. Ukiswali raka mbili utapata raka mbili mara 10. Ukitoa shilingi moja utapata shilingi moja mara 10, wa hakadha. Illa somo. Ibada ya saumu huwezi kujua malipo yake kwa sababu malipo yake yanalingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye na malipo yake ameyategemeza kwake yeye, hakutueleza kwa sababu hatutoyafahamu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza ni pale Muislamu anapofungua, na furaha ya pili ni pale Muislamu atakapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Furaha ambayo Muislamu ataipata wakati wa kufungua ni pale anapokuwa Mola Tabaraka wa Taala amemwafikia kukamilisha saumu yake, atainua mikono ya Allah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa taufiki kama hii kuweza kujizuia kutoka alfajru sadiq mpaka jua kushuka, na furahia hii taufiki ambayo Mola Tabaraka wa Taala amenipa. Hii ndio furaha ambayo Muislamu ataipata wakati wa kufungua. Wa farhatun inda liqai rabbih, furaha nyingine ambayo Muislamu ataipata wakati wa kukutana na Mola wake ni ile ajri na yale malipo ambayo Mola Tabaraka wa Taala amemziwilia, yale malipo ambayo Mola Tabaraka wa Taala alimwambia illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih. Atakapoyaona Muislamu atafurahia farha ambayo kwamba hatoweza kuihesabu. Limadha? Kwa sababu Muislamu akienda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Upewe mambo ambayo kwamba hukuwahi kuona katika ulimwengu wako miaka yote 200 na 1000 ulioishi. Upawe malipo ambayo kwamba hukuwahi kusikiliza, hukusikiliza hata mwanachuoni mmoja siku moja akitaja kwamba mwenye kufunga atapewa hivi, hukuwahi kusikiliza katika miaka yako yote ulioishi. Wala siku moja watu wa ulimwengu mzima kuanzia wa mwanzo wao alioumbwa mpaka wa mwisho wakusanywe mahali moja, waambiwe hebu fikirieni Mwenyezi Mungu atatupa nini. Haikuwahi kuzuka katika moyo wa mwanadamu kwamba Mola Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama atatupatia kitu fulani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo anayelijua ni yeye Mola Tabaraka wa Taala, na ni kubwa kwa kiasi ya ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matayarisho ya Muislamu katika saumu, matayarisho yake ya kujitayarishia siku ya mwisho ni kule kuifunga saumu na akawa ameichunga. Kuifunga ile saumu akawa yuaifanyia at-tahari anil mubtilat adh-dhahiriyya wal batiniya. Muislamu kufunga saumu na akawa yuailinda. Muislamu kufunga saumu na akawa yuaichunga kutokamana na yenye kuharibu saumu ya dhahir na batin. Je, kuna yanayoharibu saumu ya dhahir kisha kuna na yanayoharibu saumu ya batin? Naam. Yanayoharibu saumu ya dhahir tuliyataja katika darsa zetu, nafikiri kama si namba 5 namba 6, darsa zile za kujitayarisha na Ramadhani. Kula, kunywa, jimaa, kujitapisha, kujitoza manii, kuingia kitu mpaka katika jofu kupitia kwa tundu ambazo kwamba ziko wazi. Hayo yote ni mubtilat dhahira ambayo kwamba ni maalum, tunayasikia mara nyingi. Lakini zile mubtilat batina ni zipi? Kuna mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu ya undani. Naam, yapo.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam atuambia katika hadithi, khamsun yuftirna as-saim: al-kadhib wal-ghiba wan-namima wan-nadharu bish-shahwa wal-yamin al-kadhib. Ama kama ilivyokuja katika hadithi, mambo matano humfuturisha mwenye kufunga. Na maana ya kumfuturisha si kwamba utakula kisha uambiwe mwisho wa mwezi ukimalizika ulipe saumu, la. Hii ikikupata ni hasara ya moja kwa moja. Hasara yake ni nini? Ni kwamba leo umejizuia na njaa na kiu na hakuna thawabu na hakuna siku ambayo kwamba umeambiwa kwamba baadaye ulipe ili upate ala alaqali chochote. Ndio tukasema kwamba zinazoharibu saumu kimaana ni mbaya zaidi kuliko zile ambazo kwamba zinaharibu saumu kidhahir. Utofauti wake ni nini? Unapoharibu saumu yako kwa kula, unapoharibu saumu yako kwa kunywa, utaambiwa bwana, saumu yako imeharibika na leo ni lazima ujizuie, ufai kula, na isitoshe mwisho Ramadhani ikimalizika ni lazima ulipe. Je, ukilipa itakuwa imepita hivi hivi hupati thawabu? Utapata thawabu, japokuwa sio thawabu ambazo kwamba utazipata leo ndani ya Ramadhani. Lakini hebu angalia unapoharibu saumu yako kwa zile mubtilat ambazo kwamba ni za kimaana, ni kumaanisha kwamba saumu yako umeifunga lakini huna thawabu. Umefunga tu, ni kwamba ile wajib na fardhi ya Mwenyezi Mungu wewe ushapitisha, lakini thawabu ambazo kwamba zimeandikwa katika saumu wewe huna. Okay, je, kwa kuwa sina thawabu leo, mwezi ukimalizika nifunge tena nilipe ili nipate thawabu? Waambiwa la. Saumu iliyoharibika kwa urongo hakuna kulipa. Saumu iliyoharibika kwa kusengenya hakuna kulipa. Saumu iliyoharibika kwa kuangalia kwa matamaniwa hakuna kulipa. Saumu ambayo imeharibika kwa kaulu zur hakuna kulipa. Saumu ambayo imeharibika kwa kuapia kiapo cha urongo hakuna kulipa. Sasa hebu tuambie, saumu iliyoharibika kwa zenye kuharibu saumu za kimaana na saumu iliyoharibika kwa zenye kuharibu saumu kidhahir, ni ipi ambayo kwamba ni mbaya zaidi? Mbaya zaidi ni hii ambayo kwamba imeharibika kwa zenye kuharibu kimaana, kwa sababu hapa ikitoka ndio ishatoka, hakuna kulipa, ili baadaye pengine upate japo vithawabu vidogo, pengine vikuka vya mahali fulani. Lakini hii kuharibu saumu kwa kunywa kusudi, kula kusudi, ni afadhali kuliko ile ambayo kwamba itakufanya wewe uende ukazungumza urongo. Hii ni kumaanisha kwamba Muislamu anapofunga anakuwa yeye yuko ndani ya takwa. Muislamu anapokuwa amefunga anakuwa yeye yuko ndani ya boya la takwa, yuko ndani ya daira ya takwa. Yote ambayo kwamba yamemzunguka ya uharibifu, yeye husema inni saim, mimi nimefunga, mimi ni mtu ambaye kwamba Mola Tabaraka wa Taala ameniwekea takwa mbele yangu, ni kunyosha mkono tu niipate, na kuipata kwangu ni kuizuia saumu yangu isiingiliwe na yenye kuharibu ya dhahir na ya kimaana. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tumeingia katika daira ya taqwa. Hikma ya kwanza na ambayo ndio rasul hikma ni taqwa Allah, na hikma nyingi ambazo kwamba ziko ndani, ndani kuna subra, ndani kuna ikhlas, kuna mengi ambayo kwamba kama tulivyosema leo tutayataja tutamaliza siku na hayatoisha, lakini kupitia kwa wakati na kuchunga kwamba mambo ni mengi ya kufanywa, tupate kidogo bustani ya pepo na baadaye tupate mabustani ya dunia vile vile, tusikose. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muhada ma'suma, wa la taj'al minna wala min alhadirin shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.